Sifa kubwa iende kwanza kwa mchezaji bora Mohamed Mussa. Mohamed Mussa ni usajili ambao kwanza wanasimba wengi walikuwa hawajui vizuri. Huyu ni Mzanzibari, kijana ambaye akiwa na mpira kwanza anajiamini sana. Kwa hiyo mimi ni msaidie Mohamed Mussa kwamba wanasimba wote tunamwombea dua na Mwenyezi Mungu amlinde sana na afanye mazoezi sana ya viungo na ya pumzi ili atupe furaha. Leo ameingia pale kabisa, mpira anautaka. Mohamed Mussa anakufundisha sote. Mohamed Mussa ni mtu ambaye akiwa na mpira kwamba wewe njoo, mimi napita, mimi nakwenda. Na amewafundisha watu kwamba forward yoyote sio uwe na mambo mengi sana. Ukiwa na mpira toa nafasi, piga. Toa nafasi, piga. Kwa hiyo sifa zote leo Mohamed Mussa bana, tunampenda sana na Simba. Wala sana kwa kazi aliyofanya. Unaona mpaka yeye mwenyewe ana furaha kubwa. Amevua jezi, katupia jezi watu.
Haelewi.
Alafu kama nipe jezi nifanye, kama jezi yake. Kwa sisi kama wana Simba tumefurahi, lakini nikwambie kabisa kwamba furaha ya mpira unaamua wewe kuifanya furaha yako wapi. Yaani furaha unatengeneza furaha, lakini maisha unachagua. Sisi wana Simba tunafurahi sana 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 sana. Ndio maana una Simba mechi ile saa 10 lazima tuje uwanjani kwa hela zetu na jezi zetu. Na kama nilivyovaa jezi ya Simba hii ndio jezi ambayo ukiivaa ukiwa nje ya nchi yoyote unaonekana kabisa wewe ni Mtanzania. Sawa? Na hata wewe kama mwana Simba, jezi hii ndio jezi bora. Hakuna jezi kama hii ndugu yangu. Kwa sababu bao 4 hizi hapa za leo ni kawaida tu, ila itakuwa wale 7 au 6. Bao 4 ameshinda yeye.
Kwa
Issa, baada ya sasa kumaliza kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, tunaelekea katika michuano ya klabu bingwa. Pengine labda tutarajie kitu gani kwa Simba hii performance ambayo
Na shughuli hiyo ndio kubwa iliyobakia. Ni timu moja Tanzania ambayo ipo klabu bingwa. Timu moja. Hakuna timu nyingine yoyote. Tuelewane kwa zamani. Ni timu moja ambayo ipo klabu bingwa. Timu hii na ndio timu moja iliyoshinda nje klabu bingwa. Ni timu hii. Jamani, sio ukae sehemu shabishane huko. Usibishane, usitambe. Timu iliyoshinda nje klabu bingwa ni Tanzania, Simba. Na tunahakikisha mtu hapa hatoki. Atafungwa tu. Na umeona Mo ameteua watu watano. Watu watano wajumbe wapya wake yeye, washauri wakuu, hata mwenye pale sio chawa. Wale wote ni matajiri watupu. Kwamba tunafanya kazi, watu wafungwe na wasiondoke hapa na furaha. Simba hiyo bro. Yaani uchaguzi una heshima yake. Lakini kama Mo, watu wangu ni hao. Leo pengine upati mambo kama upati. Yapo Simba. Jambo lingine kaka.
Vipi, umemwona rafiki yako leo hii bwana amekula ugali na sukari?
Tusiongelee hao, tunapa sana sana kiki. Ukiongelea mtu ambaye yuko chini unampa kiki. Sisi hapa ni klabu bingwa. Hakuna timu yote Bongo hii kama Simba. Kwa nipe mtu ambaye ni klabu bingwa. Sawa. Sawa, ndio nipe mimi hapa. Lakini wengine mimi siwajui.
Lakini nao pia wanajitapa.
Ni wadogo na kwa mdogo akiwa hivyo macha ajitambe. Lakini Simba ni klabu bingwa na ndio timu ambayo imeshinda ugenini, hakuna timu nyingine yoyote. Hakuna Tanzania hii. Na bao 4 za leo hapa ni kawaida sana kwa Simba. Bao 4 ni kawaida sana. Kwa hiyo ukiwa ni shabiki wa Simba, tamba, furahi. Usije ukatambiwa na shirikisho. Na kuomba mwana Simba, usitambiwe na mshirikisho. Simba ni kubwa sana. Washabiki wake, wachezaji wake, hata usije kuziona Simba.
Okay, baada ya kutazama sasa tutazame karata mbili ambazo zilisalia kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kukusanya pointi zote 6 muhimu.
Lengo na mazumuni ya Simba ni kushinda. Na kuanzia timu mechi la ufundi Simba ishinde. Na sisi wenyewe tutapambana, tutajaa uwanjani Simba ishinde. Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya, lakini lengo zuri Simba ishinde.
Kwa nini ikitokea bahati mbaya?
Huu ni mpira kaka. Huu ni mpira, lazima ujue chu.